Tanzania miaka 16. Muda mwingi kabisa kabisa. Ujana wangu wote nimeumalizia nikiwaambia Yesu anawapenda. Ujana wangu wote nimemalizia nikiwaambia Watanzania mwe na umoja, mwe na amani, dumisheni amani, dumisheni umoja na upendo. Kwa miaka 16 yote ndio nimeyasema hayo tu. Mungu yupo, Mungu anawapenda, Mungu anatuponya, Mungu ana nguvu, upako unavunja nila. Nilianza nikiwa kijana, kama wakati nilikuwa na miaka 45, basi sasa hivi nina mingapi? Na 60. Kama nilianza na 35, sasa hivi na 50 na kitu. Kwa hiyo ni miaka mingi nimetumia nikiwaambia Watanzania wenzangu na Waafrika wote kwa ujumla, kokote ambako Kiswahili kinasikika, Rwanda, Burundi, wapi, lakini kwa Tanzania nimewaambia dumisheni upendo, umoja, mshikamano, amani ya nchi, utiifu wa sheria za nchi, tunza desturi za nchi, mila ya nchi. Tanzania ina mila yake kama nchi na desturi zake, zitunzwe, zilindwe, tuzikuze bila kuasili zile mila za msingi, desturi za msingi, yani lugha yetu ya Kiswahili, umoja wetu kama nchi, kuwa na uchungu na rasilimali za nchi, kuto kuingia mikataba ya kijingajinga na mataifa mengine katika sekta zote za madini, za utalii na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa maana sote sisi, mimi na wewe, tutakufa, na sisi ambao tumeshavuka miaka 50 sasa ni jioni. Nyinyi wenye 70 ndo kabisa sio jioni, usiku umekaribia, imeshapita jioni. Sasa ni vizuri mkajua Tanzania haitakuja kufa, itaishi mamilioni mamilioni ya miaka kama Yesu hajarudi. Ni nchi itaishi mamilioni mamilioni ya miaka. Unaijengaje Tanzania ya miaka 100 ijayo leo wewe katika eneo uliopo? Mkulima haya, unafanyaje kuhusu nchi? Mfanyabiashara haya, unaisaidiaje nchi ifike miaka 200 ijayo? Ndio mwanamichezo, unacheza ngumi, nchi unaisaidiaje? Mwanamichezo unacheza mpira, unakimbia, nchi unaifikiriaje Tanzania ya miaka 100 ijayo? Au unajifikiria wewe tu na kundi lako na watu wako na wajukuu zako na genge lako? Tuwe na mawazo mapana kuifikiria nchi, au na kabila lako. Wanasiasa ndio kabisa, lazima mjue mnavuna matunda aliyopanda Nyerere. Tanzania ya leo hii ya mwaka 2021 aliijenga Nyerere, sio wewe, sio yule, ni ya Nyerere mpaka leo. Sasa nyinyi mnataka muijenge Tanzania nyingine ya miaka 60 ijayo. Hii ni ya Nyerere. Wala usijiinue, ni ya Nyerere hii na Karume. Haya ni matokeo ya fikra pana, uwezo mkubwa kufikiri, uzalendo wa kweli uliokuwa ndani ya moyo wa Karume na Kambarage. Wala sio ya Mkapa, wala sio Jakaya, wala sio Magufuli, wala sio Mzee Mwinyi. Wote nchi waliikuta katika mikono ya Kambarage. Ameijenga hivi ilivyo leo, umoja wake, mshikamano wake, undugu wake, kutunza rasilimali za nchi. Kambarage alikataa, aliwaambia Tanzania msiende kwenye madini kule, nyinyi bado wajinga, mtaibiwa, tuachie wengine. Kwa nyinyi wengine mlioko leo wanasiasa, aidha mko katika mfumo leo bado mko katika system au mmestaafu, mna mchango gani kuijenga Tanzania miaka 100 ijayo? Kwenye mikataba ya madini mnafanyaje? Kwenye mikataba ya mabandari, sijui bandari ya Bagamoyo, sijui bandari sijui ya Tanga, mnafanyaje? Mna mawazo gani ya Tanzania miaka 60 ijayo mkiwa hampo? Mnafikiriaje? Au mnafikiria tu makundi yenu ya kisiasa, rafiki zenu na basi hapo hapo tu? Msifanye hivyo hata kidogo, hata kidogo. Na uzuri wake nchi ina nguvu kuliko mtu yoyote. Utajua Tanzania ina Mungu, kasome katiba yake. Ndio Tanzania ina Mungu. Kasome ile sijui katiba za vyama vingine, kasome katiba ya CCM. Katiba ya CCM utafikiri unasoma Biblia. Imenyoka namna hii. Ina machache tu, si kwa sijui. Lakini katiba ya CCM ukisoma utafikiri unasoma Biblia, imenyoka hivi. Katiba hii ambayo pengine wengine wanaipiga kelele, isome vizuri. Imenyoka hivi. Utafikiri unasoma Biblia. Au yo yo yo, hata wakinipinga, hii si mawazo yako.
Kwa nasema lazima tuifikirie Tanzania miaka 100. Mimi kama chifu mzee wa upako. Mzee wa upako, wewe unafikiriaje Tanzania miaka 100 ijayo, 200 ijayo? Utafikiriaje? Au mnafikiria tu mwisho wa pua zenu hapa tu? Mnafikiria leo tu, leo tu. Fikirieni kule miaka tumeikuta hii. Mimi nakwambia kweli, fanya uchunguzi mpaka leo tunavuna matunda ambayo alipanda nani? Kambarage. Ndio akajenga mle kina Mkapa, kina Mwinyi humo akajenga humo humo, na wengine wengine wale na wengine wengine, lakini misingi ile yote, misingi ile aliweka Kambarage. Ndio. Ndio. Na kama kuna watu wakiipuuza itawahukumu hata kiama. Ile misingi ambayo Kambarage aliweka, kama kutoka watu wakiipuuza watahukumiwa duniani na mbele za Mungu. Sababu ilikuwa ni misingi ya utu, ya umoja, ya mshikamano, ya upendo, ya uzalendo wa kweli. Ya uzalendo wa kweli. Katika mambo ya nchi hataki masiara. Hataki masiara hata kidogo. Nataka watu wote, kila mmoja, mwanamichezo, boda boda, wachungaji, viongozi wa dini, maaskofu wote, wana michezo wote, wote tuweke moyo wetu, tuikumbatie nchi yetu. Tuwe na wivu na taifa letu. Kwani nchi yetu isifike mahali kuwa kama China? Kwani nchi yetu isifike mahali kuwa kama Malaysia? Kwa nini iwe Malaysia isiwe Tanzania? Kwa nini iwe Japani isiwe Tanzania? Kuna nini? Kwa nini isiwe falme za Kiarabu isiwe Tanzania? Kwa nini? Mnawaza hivyo bila kugombana na mataifa mengine, bila kudharau watu. Wale wazungu leo msiwaite mabeberu, hiyo lugha imepitwa na wakati. Usimwite mzungu mabeberu, mabeberu, hiyo lugha imepitwa na wakati. Walikuwa wanaitwa mabeberu zamani zile za ukombozi, za uhuru. Sasa hivi ni wadau wa maendeleo ya nchi yetu na Afrika. Hata kama ni kweli, ukiwa na kipofu usimguse mkono. Hata wewe ukiitwa beberu unafurahi. Ndio maana pale Mandela alifanikiwa kujenga umoja wa nchi aliposema chuki yaliyotugawa tuyasahau, waliotuumiza tuwasahau, tujenge Afrika Kusini mpya. Kwa hiyo usiwaite wale wazungu, si wa mabeberu wale, mabeberu wanakuja mabeberu, kwa nini wanakuja wanawalazimisha? Kama mikataba si mnasaini ya kijinga sababu ya ubwege wenu. Kwa nini wanawalazimisha wao? Mnasaini wenyewe na wataalamu wenu mikataba ya kibwege. Mnasaini mikataba ya kijinga kama mafara hivi. Si nyinyi wenyewe. Kwa hiyo msimwite mzungu beberu hata kidogo. Wale ni wadau wa maendeleo ya nchi yetu. Ni rafiki zetu katika sekta za maji, umeme, viwanda na kadhalika. Lazima uwe na akili ya kuishi na wakubwa. Mzungu ni mkubwa tu. Mpaka ufikie mahali pa mzungu sio leo, na kwa akili hii. Kwa akili hii mlio nayo nyinyi mpaka mfikie mzungu sio leo. Sio leo wala kesho. Wala sio kesho kutwa, labda kije kizazi kingine, sio hiki cha kwetu sisi. Kwa hiyo mnajenga nchi yenu, mnasema kwa nini iwe Korea Kusini? Kwa nini isiwe Tanzania? Mnakwenda kule mnachambua, mnatumia wataalamu wenu, vijana wenu mliowasomesha, wanakwenda kusoma huko Korea Kusini. Korea Kusini kwa miaka nchi maskini. Kwani wengine wote sio wa Rwanda, sio wa Kongo, sio wa Somalia, wanani Tanzania waje kusoma. Kwa nini Tanzania ina umoja? Kwa nini Tanzania ina mshikamano mpaka leo? Kwa miaka 60 Watanzania hawajagombana. Hata kugombana kesho tu wanapatana. Kwa nini? Kwa nini nchi imekuwa tulivu? Kuna nini? Waje kujifunza hapa kwetu. Ndio maana nawaambia watu wote huwezi kusema eti kama kule Rwanda, Rwanda mkajifunza kufagia barabara. Maana Kigali leo inaongoza kwa usafi Afrika. Wanasema Kigali ndio miongoni mwa majiji masafi. Mkajifunze mambo ya kufagia barabara kule. Mtu ambaye alipata uongozi, nchi ambayo ilipata uongozi kwa risasi unaifanyisha Tanzania iliyopata tumefika hapa kwa kuzungumza tu. Si hata tugombana tunazungumzaga tu. Ni mara chache sana tunatumia nguvu, sio fyufyu mkapiga watu mara chache. Tanzania wakigombana wanaishia kusema tu. Wanasema baadaye wanakaa pamoja, wanaelewana. Hiyo ndio Tanzania. Wakenya wanasema wakati wote, Raila anasema ndaijenga Kenya. Mkinipa urais wa Kenya, ndaijenga Kenya isiyo na ukabila. Kenya yenye umoja. Mfano Tanzania. Hayo mengine yote mkajifunze huko, lakini mambo ya amani, undugu, umoja, utulivu, mshikamano. Tanzania bwana. Tanzania. Tanzania bwana. Wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Ndio hiyo. Lakini nchi yetu katika maeneo hayo naipa, wanasema kongole. Naipa kongole. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi ndio yangu machache hayo.